Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Siku ya tarehe 19 mwezi wa kwanza ndio siku ambayo mwanadada Tanasha alienda rasmi kutambulishwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hiyo ndio siku ambayo Tanasha alifahamiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Pia Tanasha alifahamiana na dada wa Diamond Platnumz maarufu kabisa kwa jina la Esma Platnumz. Lakini siku hiyo kulikuwa kuna gumzo kubwa, kwa nini dada wa Diamond Platnumz, yani dada wa Diamond Platnumz ambaye ameshare naye baba Queen Darleen hakuhudhuria kwenye hilo tukio, yani hakuwepo kabisa kwenye tukio la kutambulishwa kwa Tanasha. Hilo ni gumzo kubwa sana ambalo lilikuwepo Instagram. Watu wengi walijiuliza kwa nini Queen Darleen hakuhudhuria, na vyombo vya habari mbalimbali vikaenda moja kwa moja kwa Queen Darleen na kumuuliza kwa nini hakuhudhuria. Nitanukuu maneno ambayo Queen Darleen alisema. Alisema Tanasha ni mtu kama mtu wa kawaida, hivyo basi hakuona umuhimu sana wa vyombo vya habari kumtafuta na kumuuliza kwa nini hakuhudhuria kwenye hiyo event ya utambulisho wa Tanasha. Lakini jibu la Queen Darleen kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba hajaridhia msanii Diamond Platnumz kuwa na mwanadada Tanasha. Na hata hivyo Queen Darleen hajaonyesha ukaribu wowote kati yake yeye pamoja na Tanasha, kama ilivyo kwa Esma pamoja na Tanasha au mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Instagram tumeona mama mzazi akimposti Tanasha, pia tumeona Esma Platnumz mwenyewe akimposti Tanasha, lakini ni Queen Darleen peke yake ndio anaonekana yupo mbali kidogo na mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha. Lakini Zari the Boss Lady alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na Queen Darleen, yani walikuwa ni marafiki sana, na 2017 kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona si wenyewe kwamba Queen Darleen yupo South Africa nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Lakini watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza Tanasha ataishije nyumbani kwa Diamond Platnumz wakati kuna baadhi ya wifi zake ambao hapatani nao mpaka sasa hivi, na huyo ni Queen Darleen. Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kumwonea huruma mwanadada Tanasha. Na of course ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha inakuja hivi karibuni. Ilitakiwa ifanyike siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine, lakini Diamond Platnumz amesogeza kidogo siku mbele, hivyo basi ndoa haitofanyika siku hiyo. Lakini kuna jambo moja ambalo limezua gumzo kubwa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali kuhusiana na mwanadada Tanasha kufukuzwa. Hiyo ishi yote ipo kama ifuatavyo. Kuna interview mbalimbali ambazo msanii Diamond Platnumz alipata nafasi na kufanyiwa, na msanii Diamond alifunguka maneno mengi sana na mambo mengi sana kuhusiana na mwanadada Tanasha. Alisema Tanasha anafanya kazi Kenya, hivyo basi siku ambazo anapata nafasi ni siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili, ndizo siku ambazo Tanasha anakuwepo pamoja na Diamond Platnumz nchini Tanzania. Lakini the rest, yani siku za Jumatatu, Jumanne pamoja na Jumatano, Tanasha anakuwepo moja kwa moja nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea na kazi yake ya upresenter, yani kazi ya utangazaji ambayo anafanya huko Kenya kwenye redio moja inaitwa NGR. Basi kwa namna moja au nyingine, hiyo ndio information ambayo Diamond Platnumz alifunguka kuhusiana na kazi ya Tanasha, na vile vile alisema wana mpango wamwanzishie kipindi hapa hapa Wasafi TV. Lakini kuna story ambayo imezuka sana na imeibua utata mkubwa sana kwenye Instagram baada ya kugundua kwamba huenda Tanasha akawa amefukuzwa kwenye kituo chake cha redio ambacho huwa anafanyia kazi hapo. Siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne la wiki hii pamoja na Jumatano kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiposti moja kwa moja kupitia Insta story zikimuonesha yupo yeye pamoja na Tanasha. Na ikumbukwe vizuri kwamba hizo ni siku za kazi za mwanadada Tanasha, lakini zinaonesha kwamba yupo nchini Tanzania Nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine, watu wengi wanasema huenda Tanasha amefukuzwa pale ambapo alikuwa anafanyia nchini Kenya, na ndio maana sasa hivi Tanasha anatumia muda mwingi kuwa na msanii Diamond Platnumz. Of course kuna video nyingi sana ambazo Diamond Platnumz anaendelea kuziposti Instagram, zinaonyesha kabisa Tanasha yupo fresh na yupo okay kabisa nchini Tanzania. Na hizo ni siku za kazi ambazo alitakiwa awepo Kenya. Because ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano ni siku za kazi za Tanasha, na siku ya Alhamisi ndio ilibidi awepo nchini Tanzania, lakini siku ya jana alikuwepo nchini Tanzania. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine, wazee wa udaku pamoja na wanoko wamegundua kwamba Tanasha huenda ameshafukuzwa kazi au ameshaacha kazi pale ambapo alikuwa anafanyia. Ukiachana na uvumi ambao umemkumba Tanasha Donna ambao unasema kwamba huenda amefukuzwa kazi pale ambapo alikuwa anafanyia kazi, lakini kuna story nyingine tena inayomhusu Tanasha ambayo kwa namna moja au nyingine ni story ambayo inafurahisha na pia inahuzunisha. Siku ya juzi ilikuwa ni sherehe ya dada wa Diamond Platnumz, alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini kuna vazi moja ambalo Tanasha alivaa na hilo vazi lilizua gumzo kubwa sana baada ya wataalamu wa mambo ya udaku pamoja na wanoko kuizumu nguo ambayo alivaa Tanasha na kugundua kwamba ile nguo ya Tanasha ilikuwa imechanika sehemu. Hasa kuna maswali mbalimbali ambayo yaliibuka baada tu ya hiyo picha kusambaa kwenye Instagram. Kuna baadhi ya watu walisema, je, huenda hiyo nguo ilichanika bahati mbaya? Na wengine wanasema kwamba huenda ni fashion ambayo mwanadada Tanasha ameamua kuja nayo, na wengine wanasema huenda Tanasha amekuja na kiki mpya ili tu watu wapate cha kumwongelea. Hiyo picha inamuonesha Tanasha amevaa nguo nzuri kabisa, lakini pale kwenye maeneo ya mapaja nguo hiyo inaonyesha imechanika kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu maarufu kama yule, mtu ambaye ana status kubwa, mtu ambaye ana date na mtu na msanii maarufu kabisa Afrika, kuvaa nguo ambayo imechanika ni jambo la fedheha sana. Hivyo basi ndio maana imezua maswali mengi sana baina ya watu mbalimbali. Kuna watu ambao wanasema ni fashion, wengine wanasema kwamba msanii mwanadada Tanasha ameamua aje na kiki mpya, na wengine wanasema kwamba huenda hakuitazama vizuri pale ambapo alikuwa anaivaa hiyo nguo, yani alivaa nguo ambayo ilichanika bila yeye kufahamu. Wengine wanasema Tanasha ni maskini sana, hawezi kuafford vitu vya gharama, na hiyo hiyo picha ikafanya Tanasha aweze kufananishwa na Zari the Boss Lady, namna ambavyo alikuwa vizuri kwenye kupangilia mavazi yake pamoja na kuvaa vitu vya gharama zaidi. Na ushindani kati ya Zari pamoja na Tanasha ni mkubwa sana na bado unazidi kuendelea, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Tanasha kwa namna moja au nyingine kwenye mavazi, kwenye sura, kumfikia Zari the Boss Lady ni hadithi za Abunuwasi. Hayo ni mambo mbalimbali ambayo yametrend sana Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Mimi ni Hansi David HD, nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kunisikiliza hata dakika moja tu mpaka mwisho. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.